Unajua kuna baadhi ya watu wanagharamia sana vyoo vyao, yaani choo peke yake unakuta kimekula pesa nyingi sana, eh? Pesa nyingi sana. Of course sisi kaangalia na kusema mbona hiki choo kama kina vumbi vumbi kinataka nini? Ndio kimetoka kukamilishwa hivi matengenezo, kwa hiyo bado hakijaanza kutumika. Ukisha unapoingia tu kwanza unakutana na sehemu hii. Unaweza kunawa mikono hapa, kupiga mswaki, ukanawa mikono hapa, safi kabisa. Hili hapa karo la kunawia, unakuja hapa. Hapo choo na bafu kweli unasema mtu kajipanga. Choo hiki hapa. Eh? Hapa hiki ndio choo. Eh? Unapungua. Eh? Simple tu yani. Unachagua ukae staili gani. Ukitaka hapa unavyoona au unaifunika hili unakaa hapa, ni wewe tu. Ukishamaliza unafunika hivi, unabonyeza hapa, maji yanaweza kutiririka. Ikiwa kuna uchafu umegandaganda, basi unakuja hapa unachukua tu hiki, unasafisha vizuri, unarudishia, unabonyeza tena hapa, unarudi hapa. Hapa sasa unaona hapa hapahitaji maelezo mengi. Hita kwa ajili ya kuchemsha maji, inapasha maji yako safi. Unapohitaji kuja kuoga unakuja tu hapa. Okay. Hapo kisha kumeshamaliza kusaidia ya toilet paper inawekwa hapa. Hapa ndio inapokaa toilet paper. Kwa hiyo inakaa hapo, yeye atafuta huku chini, naona hii nafasi. Basi naivuta tu sha, namaliza kusaidia inaenda. Ukihitaji kujisawaza unaweza kutumia maji hii hapa, maji unaisafisha safi kabisa. Sio hivyo tu, bado sijamaliza. Unaona hii? Hii hapa moja kwa moja, tumezoea tunaita shower. Watu wetu tumezoea kuita bomba ya mvua. Hii yenyewe special moja kwa moja, kisha iruhusu maji, kisha fungulia tu hapa, basi yanashuka moja kwa moja. Ukiona bado hutosheki na hii inayoshusha maji ya moja kwa moja, basi unaichukua hii. Unajipitisha mwenyewe mwilini mwako. Safi kabisa. Unafurahia. Ndio raha hiyo bwana. Sio hapo tu. Ukiwa umeshaoga tayari, basi nakuta unakuna pana katauro kako kanawekwa hapa, basi unachukua hapa katauro hapa, unajifuta safi nini, mambo fresh, sabuni tumia nini, unaweka hapa juu. Safi kabisa. Unakuja unajiangalia kwenye kioo. Kumbe unajiona? Aya. Unajiangalia kwenye kioo. Sasa basi ukishajiangalia kwenye kioo, unahakikisha uko fresh, unatoka zako. Kwa hiyo huu ni uwekezaji, mtu kagharamia choo chake kweli kweli. Na hiyo utaniuliza kwa nini kuna giza? Mwanga hauonekani vizuri. Kuna giza, hakuna umeme, bado vitu vingi havijakamilika, kwa hiyo tumevifunga kila kitu, madirisha hayafunguki. Basi ukishamaliza hakuna budi nyingine. Umeshanawa hapa, unafungua, unatoka zako na unaendelea na mambo yako mengine kama kawaida.